Kwa hivyo Nice Diamond alikuwa backbencher.
Moni, unyama kabisa. Yaani sisi watu tunaokaa nyuma bwana, tunaamini sana katika vitu vya ambao havihusiani na elimu kabisa, ndio vitatutoboa kwenye maisha.
Okay.
Ya ndio maana hata matajiri wote hamna tajiri ambaye alikuwa anakaa mbele. Backbenchers sisi nyinyi mnapo concentrate na notes, sisi tuandiki notes. Tunawaza michongo baada ya shule kuna nini?
Kwanza umekaa ki CEO.
Bwana vijana wa Manara si mnang'aa sana. Kwa hiyo tukiona kamera zenu kidogo tunachangamka.
Au sio? Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Unyama kabisa mwanangu.
Niko na ndugu yako pia Mr Black.
Ni aje?
Fresh.
No.
Mbona hujakuja na mchumba leo? Unajua mzee watoto wengi sana.
Hamna bwana, wahi hamna chochote.
Unajisikiaje kwanza kuja kumsupport ndugu yako Ganslay kwenye jambo kubwa kama hili?
Enjoy. Eti naye alikuwa amenificha eti.
Eh?
Amenificha kwamba hadi kuzindua hili jambo. Yaani kama amekuja kuelezea lakini kwamba naenda kuvisha mtu pete. Nikamwambia nitakupiga. Nimeenjoy sana kwa kweli, nimeenjoy mno ya.
Okay. Una kitu gani cha kumwambia kulingana na hicho ambacho amefanya?
Ganslay ni a focus kwa sababu jambo kama hili ni linampa level kubwa sana tofauti na ile ambayo alikuwa anaitegemea. Kwa hiyo ni level nyingine kabisa, yaani ni daraja kubwa sana. Pia nampa moyo, nampa moyo sana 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 kwa sababu baada ya hapa nahisi kinachofuata sasa ni awe na majumba tu, au kama hataki ajiunge Freemason. Yeah.
Yes, bwana Ganslay, nakusifia sana, ni kitu kikubwa ambacho umefanya, lakini hata jamii ambayo inatuangalia kwa wakati huu hapa kuna kitu ambacho utajifunza.
Yeah.
Idea backbencher, wazee wa vurugu.
Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo vimetokea mpaka ukaja na idea hii?
Cha kwanza mimi naamini hata kama mtu ambaye alisoma lakini hajafika ile level kubwa ya elimu alipita shule. Na sifa moja ya backbenchers, wao wanakuwa na stori zao ambazo wanaamini ni ukweli. Kwa mfano anaweza kuwa anaelezea jambo ambalo yeye anaamini kabisa bwana, hapa ambapo naongea mimi ni ukweli lakini sio kweli. Na pia backbenchers ni watu ambao yani darasa linavyoendelea wao wana mambo yao. Mwalimu anafundisha, wao wanapiga story, wanarushana ubuyu. Kwa hiyo tukasema tuje na hii idea ya backbenchers kumaanisha kwamba hata wale watu waliokuwa wanakaa nyuma bwana tusiwasahau sana. Ya, kwa hiyo tumekuja nao kwa sababu itakuwa ni kipindi cha kupiga mastori ya michezo. Yaani kila kitu ni namna hiyo hapo.
Sawa, watu pia walikuwa wanategemea kumuona ndugu yako wa uchambuzi wa mchongo.
Nani tena?
Lakini design fulani kama hayupo. Kuna nini kinaendelea?
Na nani?
Black, unamuelewa lakini ndugu yako? Eh?
Mimi mbea sana. Mimi mbea, niseme tu kwamba amna, labda ni dharura. Labda ni dharura, labda ni dharura yake, ila nahisi hawezi kumtenga.
Dharura, hiyo ni dharura ya.
Hawezi kumtenga kabisa. Yule ni mwanae kabisa, damu yake.
Kweli?
Wallahi nakwambia hawajagombana. Wangekuwa wamegombana mimi ningejua. Mimi ni mbea na kuhakikisheni. Mimi siwezi kumfichia maovu.
So, uchambuzi wa mchongo tunaendelea nao au umeishia?
Upo. Hii ni backbencher. Hii ni backbencher.
Mbona jaribu kuleta lakini hutaki kuja?
No, unajua iko hivi, mimi niseme kwamba nimechukuliwa huku nakuwa mtangazaji wa kipindi cha backbencher.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapiga story moja na kina watu ambao kina Baba Levo, kina nani, yani kikao chote cha watangazaji Tanzania nitakuwepo. Sio, umeelewa? Wewe ukiwepo presenter na mimi mtangazaji sasa hivi, yani nishatoka huko.
Kuona wewe tayari ni mtangazaji sasa.
So swala la uchambuzi wa mchongo utakuwepo, na hata hii idea ya backbencher mimi nimesajiliwa.
Okay.
Mimi kama mimi, kwa hiyo walimtaka Ganslay afiti sehemu fulani kwa sababu labda waliona mimi nafiti kuwa pale. Kwa hiyo wangesema tunataka uchambuzi wa mchongo wote, pia tungekuja kama timu. Kwa hiyo nahisi tu ni maswali yenu ya concentrate tu kwamba sisi tupo pamoja na ndugu yangu bwana Headmaster, sisi ni familia, wachambuzi wa mchongo bado tupo, ila kuna backbencher.
Yes, bwana, nimependa kwanza idea, kitu ambacho kimeonekana ni kwamba kuna story fulani hivi za kusisimua, kwa sababu tunajua backbenchers ni watu ambao wana story zao za tofauti kama ambavyo umeongea.
Yeah.
Wewe story gani ambayo unaikumbuka zaidi?
Yeah.
Unakumbuka umesoma, umepita sehemu mbalimbali au kuna mbili soka?
Yeah. Mimi backbencher, mimi kwanza story ambayo nilikuwa naipenda sana na nilikuwa nimeifanya sana Mimi nilikuwa mwalimu akiuliza swali hata kama alijua sinyoshi mkono. Yaani ukikaa nyuma maana yake hujiamini. Backbench yeyote anakuwa hajiamini kwenye masuala ya kielimu, ila masuala mengine ya vipaji, we mwalimu akitoka mbona ni show, utaperform sana pale.
Okay.
Kwa hiyo mojawapo. Kwa hiyo matukio mengine ambayo backbench mimi na waamini na wana appreciate, wana concentrate sana, na ndio maana ma backbenchers wengi wamefaulu maisha, ila wale wa kukaa mbele ukianza kuwatafuta sasa hivi utahangaika nao sana. Ila ma backbenchers ndio kama kina Mr. Black, sisi wapambanaji, si unajua zile.
Ushakutana na monitor au monitress wako ambaye ulisoma naye?
Ah, sijawahi. Si wanaendaga wapi wale jamaa? Sijuagi wanaishiaga wapi. Of course sio tu backbenchers, hata watu waliokuwa wanakuwa wa kwanza sana sielewagi walienda wapi, ila naamini wapo nao kwenye michakato mingine ya kimaisha. Yeah.
Ukikutana nao katika mazingira ambayo unaona kabisa mwanangu unajua ulikuwa unafaulu sana, lakini kwa hichi ambacho nakifanya sasa hivi kipo hivi. Picha gani inakujia kichwani?
Akiendana na mimi, kitu ambacho kinanijia ni kwamba usimdharau mtu ambaye humjui, na kila mtu ajui kesho yake. Hamna mtu ambaye alikuwa anajua mimi leo nitakuja kuwa mtangazaji. Simeelewa? Mtangazaji mkubwa sana tokea kwenye comedy. Yeah, kwa hiyo nitakuwa mtangazaji mkubwa. Kwa hiyo mimi na kina Mr. Black tumeshaanza kujitenga. Kwa hiyo Mr. Black yuko kwenye comedy anakimbiza kinoma noma.
Yeah, of course anafanya vizuri sana.
Yeah, anakimbiza sana. Mimi nilikimbiza kimbiza, lakini sasa hivi nahamia sasa kuwakimbiza tena watangazaji.
Kwa umeungana na mimi. Umeungana na mimi kutoka kuwa comedian mpaka kuwa mtangazaji.
Mimi bado nipo, mimi bado nipo kwa sababu ni comedy naipenda sana.
Au bado utaendelea na huko?
Alafu mimi nikiacha Black atanimind.
Okay.
Kwa sababu Black ni mtu ambaye waga nikiandika kichekesho changu wa kwanza kucheka ni yeye.
Yenyewe inaonekana punch huwa Black. Inaonekana mshikaji na punch kali sana. Maana una hapo pia kaongea umecheka.
Hiyo anaga akili hiyo. Anaga akili. Hatakiwi kuacha comedy.
Okay.
Hiyo kipindi chake chenyewe nafikiri kina akili.
Vyote vituko ndani.
Hamna kitu mo. Hiyo inaitwa bakibencha. Hamna kitu mo ndani. Yes, inabidi ajichetue, yani mwanzo mwisho. Yeah.
Mwenzako ameingia kwenye utangazaji. Ushakuwaza na wewe kuingia huko?
Kila mtu anaanza career. Anaanza career Gansley ni utangazaji. Tangia zamani hata alipokuwa anachekesha stand up comedy. Nilikuwa namwambiaga wewe ni kama Miladi.
Na wewe jengine ukitoa ya uchekeshaji.
Mimi ni mwimba muziki.
Wewe nimesema wapi kwani ngoma yetu trend namba 1 haijafika ujue?
Haijafika na ngoma yetu haijaisha, inatakiwa itolewe EP.
Okay.
Hivi ni hamna taarifa. Nina ngoma nyingi sana nimeshazirekodi, zipo tayari. Kwa hiyo ni swala tu la kutoa EP na hisi mwezi huu au wa sita kila kitu kinakuwa sawa. Tunakuja serious kabisa. Yaani mimi niko serious. Wallahi.
Okay.
Yeah.
Auandikie na wewe watu tumeona Mario leo naye amesema bwana mambo ya tuzo nini yeye alistahili kupata lakini akapewa Barnaba, lakini nyimbo ambazo zipo kwenye album ya Barnaba aliandika yeye. Wewe vipi uandikiwe?
Kuandikiwa nyimbo. Kwa nini unaandikia nyimbo?
Mbona andika mwenyewe?
Mimi na write, yani ni very simple kuandika nyimbo. Unajua kuandika nyimbo ni kitu chepesi sana.
Yeah.
Wallahi nakwambia. Ni kuamini tu kile ambacho unakiandika. Kwa sababu kuandika nyimbo, mfano mimi ngoma ninazozifanya ni story nyingi, yani nyingi sana ni story. So kuiandika story kuibadilisha kuwa muziki is very simple. Ndio maana wakina Young Killer, Rapture wanaua sana. Yes, mimi naandika story. Ila kuandika muziki kama wanaandika Mario, wewe bwana sijui tutampiga. Ile sijui nini nini toka hapa. Sasa hapo unaandika nini hebu niambie.
Lakini naenda mjini fresh.
Inaenda mjini, lakini sio kwamba tulikuwa unaumiza kichwa kwamba da mwanangu hapa nataka nitoe bomu hilo, hapana, kitu kama hicho. Ni ideas, ukisikia tu beat mwanangu nipe hiyo. Yes.
Unyamwezi.
Yeah.
Gansley.
Yeah.
Backbenchers. Kwa hivyo Nice Diamond alikuwa backbencher.
Moni, unyama kabisa. Asingekuwa backbenchers ungeona asingekuwa waziri, angekuwa nini? Yaani sisi watu tunaokaa nyuma bwana tunaamini sana katika vitu vya Ambao havihusiani na elimu kabisa ndio vitatutoboa kwenye maisha.
Okay.
Ya ndio maana hata matajiri wote hamna tajiri ambaye alikuwa anakaa mbele. Backbenchers sisi nyie mnapo concentrate na notes, sisi tuandiki notes. Tunawaza michongo baada ya shule kuna nini?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Diamond ni backbencher kabisa.
Ah. Zuchu.
Backbencher mzee. Zuchu alikuwa backbencher kwa mbele yake, ila kwa wote ni backbencher.
Ah.
Yeah. Kwa sababu mabackbencher pia si unaona hata wakitaka kudate anatafuta mtu ambaye kidogo walikuwa wanakaribiana kwenye seat. Kwa hiyo ukiangalia tu akili ya Zuchu na ya ndugu yangu Diamond wanaendana, kwa sababu wewe huwezi ukawa unamfumania mtu kila siku alafu unamsamehe. Wewe kuweza? Mabackbencher tunaweza.
Okay.
Backbencher wanateswa na mahusiano sana. Yaani wao ni kwa sababu hawako serious sana kwenye kila kitu.
Wow.
Yeah.
Nyimbo yako pendwa sasa hivi ni nyimbo gani?
Nyimbo yangu pendwa kwa sasa hivi ni mimi napenda nyimbo ya Mr. Black. Ila sijui.
Yaani unapenda nyimbo alafu huijui.
Ila sijui, nasikia tu anaimba. Kwa hiyo niliposimuliwa tu nikaipenda.
Basi mtuimbie hata kipande. Hata kuimba hujui.
Sijui na inaitwaje. Ila naipenda ile nyimbo.
Baba Black, unasikia mwanao hivyo anavyokupiga za chini. Anaipenda nyimbo lakini hajui.
Mi napenda sana music. Napenda sana music. Nikupe taarifa, Ganslay ana nyimbo.
Naye anaimba.
Ametoa nyimbo na kuhakikishia ukisikiliza utasikiliza tena mapya.
Fanya hivi, mimi nitakuja na gari Ijumaa. Basi sawa. Sawa.
Wa Ganslay, bwana, inaonekana unataka ushike vitendo vyote sasa, maana umeanza na kuimba.
Kwa nini?
Jamaa kaniambia unaimba sasa.
Kigongo changu kina miezi si 10 na mwaka, nikaona hizi mambo mimi siwezi kujizalilisha. Unajua Watanzania si kwa nini hawasapoti vipaji ambavyo vimejificha. Mimi nina kipaji cha kuimba ila kimejificha kwa ndani yake.
Okay.
Ya, nimejaribu jaribu kuimba wapi? Share link wapi? Mtu namtumia sikiza nyimbo yangu anakwambia hii clip kali sana.
Ila ungewaambia pia una surprise yako ya ngoma yako wewe na Alex Mugeta na unataka kuipromo kupitia channel.
Kuna kichupa kimoja kisipokaa on trending, mimi nitafuteni popote nilipo.
Ah.
Yaani nitafuteni popote nilipo, ninyoe kipaa afu mnichanje na viwembe isipokuwa on trending, kwa sababu kuroga nimeroga.
Mama anatunza hiyo.
Urozi ninao kujisifia tu sasa hivi. Nimeroga ile ngoma ile. Nilipoenda kuroga nikakutana na wasanii wakubwa wamesharoga tayari. Nikapandisha dau. Kwa hiyo lazima iwe on trending namba 1.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume babu. Wapo wengi. Walikuwa 7.
Ah. Na wote wale wajua.
Wameroga sana. Umeona? Kwa hiyo mwezi wa 6 mimi waniachie tu. Kwa sababu nilivyoroga kwa kweli, na yule mganga uzuri nimesoma naye. Hawezi kunipindua.
Okay.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tumepiga story kwa uchache, lakini kulingana na kile ambacho ametuelezea ndugu yangu, msikose kufuatilia hicho ambacho amekianzisha. Tutampa muda mchache wa kusema inapatikana wapi na jinsi gani ambavyo unaweza mkakiangalia. Hebu tumalizie ndugu yangu.
Bwana, mimi hicho kipindi nimezindua kitakuwa kinapatikana ni cha radio by the way, radio inaitwa Fly FM 90.9. Kwa hiyo nitakuwa napatikana pale kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Mtu yeyote aswitch tu hiyo radio. Inapatikana kanda yote ya hapa ya Tanga, Zanzibar, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani. Yeah. Yeah.
Black, na wewe cha kumwambia cha mwisho ndugu yangu.
Sasa Ganslay yeye kaniambia,
Yeye kamalizia na kipindi chake.
yeye hajaniambia chochote, sina cha nilimwambia tu kwamba
Acha kwambie.
Nenda pale
hustling yote ile alikuwa anaifanya tangu anaanza, haya ndo matunda yake.
dakika kama 5. Kwa
Asichukulie kitu kwa udogo sana, ni kikubwa sana ambacho
dakika 5.
huenda ameambiwa wengi sana wamefanya, lakini yeye ndo atakuwa the best. Mimi naona mbali sana hiki kipindi, namuona pia mbali sana kama bro, yeah.
Okay.
Na respect, ni mshikaji wangu since day one, tumeona sana geto moja mimi na yeye.
Oh yeah.
Tumefanya kila aina ya upuuzi. Tumekaa tumeshinda njaa wote, tunajuana sana kiundani kabisa yani.
Okay.
So naamini katika hatua hii ndo mafanikio makubwa sana. Kwa na sisi tunafuata nyuma yake inshallah.
Yeah, Mr. Black ni mwanangu, ndio maana mimi na Mr. Black basi tu kuna wachawi wanatutenganisha. Yeah, ila mimi na Black ni masela, yaani mara ya kwanza tunaingia cheka tu, tumeingia siku hiyo.
Siku moja na Black. Kwa hiyo sisi historia yangu na Black kwenye sanaa ni ya muda mrefu sana, na mshikaji ambaye namkubali sana, hajui kuringa, kuvimba na nini, yuko peace. Ukiona mtu anasema labda Black anavimba, basi anamdai afa hataki kumlipa.
Okay.
Basi serious kabisa.